Liangaziwe.
Na Wakesho ni kundi la HomeNet Kenya ambavyo kama ulivyosema ni kwamba linafanya kazi kutoka nyumbani, na sababu kuu ya wao kufanya kazi kutoka nyumbani tu niweze kumpasha mtazamaji wetu aelewe ni kwa nini. Wengi wao ni wale watu ambao wanahusika na kazi ya mikono. Waweza ukasema iwapo Opondo aweza kutuonyesha picha ya kazi yao ambao wanafanya wenyewe, michongo kama vile twiga, naona kuna nyungu, kuna mwiko, vitu ambavyo vinaundwa kutoka kwa mkono wa mtu. Maanake hii ni kazi ambayo mtu aweza akafanyia mahala popote, na wengi wao hawa wanafanya kazi hii kutoka nyumbani na wamekuwa hapa katika eneo la Nakuru wakizungumza tu kuhusu maslahi yao. Wengi wametoka katika maeneo ya Nyanza, wengine pia wametoka katika maeneo Kambani na wengine pia katika upande wa bonde la Ufa, na hapa ndipo wamekuwa. Kwa hiyo nitakuwa nikizungumza nao watueleze maslahi haya ambayo wanataka ama wanazungumzia ni yepi, na pia watueleze kuna hii hatua ya serikali pia kutaka kuwasajili, tupate kujua basi manufaa ya usajili huo yatakuwa ni yepi. Naomba nizungumze nawe, karibu sana katika KTN News na asante kwa kuzungumza nasi. Tueleze jina lako, alafu pengine kwa ufupi kwa sababu ya muda utatueleza ni kipi ambacho kiliwaleta hapa leo hii, mnazungumzia kuhusu nini?
Naitwa Ruth Elida Otieno. Mi ni mwanachama wa HomeNet Kenya. HomeNet Kenya ni shirika ambayo imejumuisha wale ambao wanafanya kazi zao za mkono pale majumbani kwao ama wenye wameajiriwa na wengine. Na haswa hali yetu ya kufanya kazi tumetathmini kwamba si nzuri. Kwa hivyo tunahimiza serikali wapate kuweka sera na mikakati ambayo itatuwezesha kufanya kazi mahali pazuri na pia kupata manufaa zingine ambazo wafanyikazi wengine wanapata hapa nchini Kenya, kama ile manufaa yenye inatokana hata na mtu akipata majeraha anaweza pata kutibiwa, na pia kuhakikisha ya kwamba sisi wenyewe pia tuko na ile pesa yenye tunaweza kuwa tunapokea, labda mtu amekuwa mgonjwa, na hiyo harakati ya kuwa mgonjwa pia serikali anaangalia kwamba we ni mtosha ushuru na inafaa upewe malipo. Hizo ni vitu zenye tunaangazia tupewe. Na pia chenye inatuwezesha pia kujumuika pamoja, tumegundua kwamba wengi wetu hatuna sauti. Tunafanya kazi pale maeneo zetu, lakini serikali hawajui tuko. Kwa hivyo tunataka serikali watambue kwamba sisi pia tuko na sisi pia ni watosha ushuru, na pia inafaa
Wasiwasi kwamba kusajiliwa huku huenda kukawakandamiza haswa kuhusu kutoa ushuru na mambo kama hayo, pengine mnachukulia vipi haya?
kusajiliwa na maeneo idara ya serikali ambayo inaendeleza biashara ni kuwa inafaa tuwe na hiyo nafasi ya kupata mikopo kutoka kwa serikali. Juu mara nyingi huwa tukienda kutafuta mikopo tunaambiwa hatuko na collateral, na tunaona kama hiyo ni kandamizo kubwa, na sisi pia ni watosha ushuru na inafaa tupanue biashara zetu. Kwa hivyo serikali akishatambua tuko, tuwe na nafasi ya kupata mkopo yenye iko na riba ya chini ambayo itatuwezesha kujimudu biashara na pia kuangalia masilahi ya maisha yetu pia imeimarishwa.
Asante, asante. Pengine kwa sekunde chache tu naomba nizungumze nawe kabla ya kuzungumza na ule afisa wa mamlaka ya biashara ndogo ndogo. Unaweza ukasema ni vipi ambavyo serikali za kaunti na pia serikali kuu imeweza kushirikiana na kundi hili lenu na wafanyakazi wa nyumbani?
Kwa majina naitwa Jemima Awuor Nyakongo na mimi ni home based worker kutoka Kisumu County, na kwa sasa tuko hapa Nakuru na tulikuja kujumuika na wafanyikazi ambao wako nyumbani. Na kitu ambayo ningesema kuhusu serikali ni kwamba tumejaribu kuwafikia na tuwaombe waone vile wanaweza tushika mikono na tusaidiane katika hii kazi yetu na kutambulika. Na tumepata kupata ya kwamba MSEA imejaribu kutufikia na wanatuambia benefits ambao tutapata tukishirikiana nao, na saa zile wanasema hizo benefits ni hizi shida zenye ambazo tumekuwa nazo kama vile kupata soko, na wanatuambia tukisajili nao kama HomeNet Kenya tutapata soko. Kwa hivyo tunasema asante sana, at least tumeanza kupata serikali kuja through MSEA ili tufikie.
Asante, asante. Na bila shaka ni taarifa mlizungumza nasi awali na tutakuwa tunafanya taarifa hii zaidi katika pia taarifa zetu za biashara, ila wakesho umepata tu kusikia, umeelewa ni kina nani hawa HomeNet Kenya na mambo ambayo wanataka yazingatiwe na serikali. Bila shaka katika taarifa zetu zijazo na haswa katika taarifa ya biashara baadaye, tutakuwa.